J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Leo niko na mchambuzi Dominic Salamba, tunaenda kuzungumza mambo ambayo yanaendelea kwenye soka na ligi inaenda kuanza. Jana ilikuwa ni Mwananchi Day, ndio kitu ambacho tunaenda kuzungumza. Dominic Salamba, habari?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama kabisa.
Sisi tuko salama pia bwana. Tumeomba time yako kwa muda mfupi tuweze kuzungumzia performance ya Young Africans kwenye mchezo wa pili wa kirafiki ambao tumeushuhudia kupitia Azam TV dhidi ya Bandari. Kwako performance jana umeionaje?
Kwanza nafikiri ilikuwa ni sherehe, ilikuwa ni siku ambayo wananchi wanaadhimisha kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Sasa imekuwa ni utamaduni kwenye kila msimu kuona hizi timu zikijaribu kutengeneza matamasha ambayo yanawaita watu kwa pamoja, kwa maana management, wachezaji na mashabiki wake pamoja, waweze kushangilia, waweze kuwa na moments za kuweza kuona timu yao, kutambulisha. Kwa hiyo basically zinakuwa ni mechi ambazo ni kwa ajili ya fun, mashabiki kuweza kufurahi, kuona wachezaji. Kwa hiyo haziwi ni mechi ambazo wakati mwingine walimu wanakuwa pengine wanaweka kwenye kila kitu, lakini ikumbuke kwamba msimu huu ni kama imekuwa kama pana mtego. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia baada ya mechi hii kuna siku tatu tu kama sio mbili, ni kesho na kesho kutwa, siku mbili. Maana yake unakwenda kwenye mchezo mwingine mgumu, kwa maana mchezo wa ufunguzi wa ngao ambao utakuwa ni mechi ya Yanga dhidi ya Simba. Kwa hiyo walimu wanakuwa na tahadhari katika maeneo mengi. Kwanza kwa upande wa wachezaji kuhakikisha kwamba wanaweza kujitunza miili yao, wasipate majeraha, lakini pia upande wa mbinu kuna vitu vingine mwalimu asingetamani mwalimu mwenzake aweze kuona pia ataingia na aina gani, lakini ukizingatia kwamba Yanga wana mwalimu mpya, benchi jipya na baadhi ya nyota ambao ni wapya pia. Kwa hiyo na fakta nyingine utaangalia kwamba ni mechi ambayo mashabiki wangetamani kumuona kila mchezaji anacheza. Kwa hiyo mwalimu lazima uwe na art, kwa maana ile ya ile sanaa ya kuweza kuweka mgawanyiko wa vikosi ili usije ukawaboa mashabiki. Kwa hiyo wale nyota wako utawagawanya katika vikosi vyote. Ndio almost inakuwa ni wastani wa vikosi vitatu kwenye mchezo kama ule unavyokuwa. Kwa hiyo utaona kwenye kile kikosi kinakuwa kina ubora fulani, lakini pia na mapungufu kwa sababu ya ratio ya aina wachezaji ambao wanakuwa wanatumika na ambao wanakuwa hawatumiki. Kwa hiyo itoshe kusema kwa sisi ambao ni wachambuzi, tunachokiangalia tunakuwa tunaangalia manake mbinu za mwalimu, yani timu ile flow yake na wachezaji, lakini kubwa utaangalia uwezo wa mtu mmoja mmoja. Kwa upande wa mwalimu naona amekuja na style tofauti, style ambayo ni mwalimu ambaye pengine anaamini katika uwepo wa back 3, kwa maana akitumia walinzi wawili wakati na kiungo mmoja mshambuliaji, akiwa kama kiungo mmoja wa ulinzi akiwa kama ni central defender, kwa maana anakaa katikati. Lengo ni kuhakikisha kwamba anatengeneza mfumo wa wachezaji wanne, watatu, wawili, wawili, watatu. Kwa ni 3-2-2-3. Kwa nini mfumo huo? Kwa sababu anaamini kwamba akiweza kumanage au kudominate kwenye eneo la katikati anakuwa na uwezo mkubwa kutengeneza balance kati ya kushambulia na kuweza kulinda. Na ukiangalia Yanga wanapokuwa na mvuko kwenye eneo la katikati, wakienda mbele wanakuwa na idadi kubwa ya wachezaji, kitu ambacho kinakwenda kuwanufaisha kuwa na uwezekano mkubwa wa kuweza kumanage mpira, lakini pia kupata nafasi nyingi za kuweza kuzitumia huku akiwa na kasi kubwa. Kwa hiyo tumeweza kuwa ni mwalimu ambaye yuko much more offensive, akiamini kwamba silaha yake kuweza kujilinda ni kuweza kushambulia. Lakini pia tumeweza kuona amekuwa ni mwalimu ambaye anapenda direct football. Ni timu ambayo imekuwa haipigi pasi nyingi katikati. Wanaweza kupiga pasi mbili, mechi mpira ukaweza ukahamishwa kwenda kwenye eneo lingine. Kwa binafsi ni mfumo ambao Yanga hawajautumia kwa muda mrefu. Kama wakifanikiwa kuweza kumaster, basi itakuwa ni miongoni mwa mfumo ambao utakwenda kusumbua timu nyingi kwa sababu ya kasi walionayo, lakini pia na watu ambao wana art ya kuweza kutumia maeneo na kunufaika nayo. Lakini kwa upande wa mtu mmoja mmoja, Gerald maana kwamba ameweza kuja kuwafufua wachezaji ambao walikuwa pengine watu wameweza kuwasahau. Jana tumeweza kuona mtu kama Andabwile amekuwa na performance nzuri sana, performance yake. Ukiangalia mtu kama Sheani kacheza vizuri, ukimwangalia mtu kama Shwaboy, ukimwangalia Dennis Nkane, ukimwangalia Faidi Musa, ukimwangalia Kibwana, wao nyota ambao walikuwa hawatumiki mara kwa mara, tumeweza kuona wakiwa na uwezo mkubwa ambao unaridhisha kuwafanya waweze kuanza hata kwenye kikosi cha kwanza. Lakini kwa nyota ambao wamesajiliwa wote, energy yao iko ni nzuri sana, kuanzia wakina Edmund John, ukija kwa upande kina Chikola, lakini nao ambao wamechukua kigeni. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba wana timu ambayo imeimarika, ina utimamu na ambayo ina uwiano wa kiuchezaji na watakuwa na upana wa kikosi ambao kama wataweza kumaintain basi wataweza kuwa na uweka mzuri wa kuweza kushinda mataji mengi wakiwa hawana mapungufu.
Yes, tukiangalia jana vikosi ambavyo mwalimu ameanza nacho, baadaye tena tukaona kuna baadhi ya wachezaji ya kubadilisha, kuja kubadilisha kipindi cha pili. Kwa mpinzani ambaye anaenda kucheza naye dabi, atakuwa hajapata picha halisi mwalimu ana kikosi gani, yani ile first 11 yake kuelekea dabi.
Kwa nani? Kwa mwalimu wa Yanga wa Simba?
Kwa upande wa Simba, yani mwalimu wa Simba sasa, mfano unatazama mechi ya jana
Yaani kwa hatua iliyofikia sasa hizi, there is no way ukaandaa mechi ya Yanga na Simba bila Simba kuiangalia Yanga. Yaani Simba anaingia kama ni underdog, kama ni second team. Kwa hiyo lazima wafanye maandalizi yao wakiangalia Yanga. Lakini Yanga anaweza akafanya maandalizi yake bila kuiangalia Simba. Si unanielewa? Kwa sasa hivi. Yaani Yanga anaweza kaenda kajiandaa tu, akatengeneza utimamu, akaangalia mbinu zake, wasiangalie Simba kwa sababu Simba hawana threat kwenye maeneo mengi. Hawana watu ambao watakuumiza kichwa kwenye timu yao. Unaona? Yanga pale mbele unaanza kuwaza, just imagine anamtumia Ecua, anamtumia Mzize, Pacome, Dumbia. Nani ambaye anakwenda kumkaba, nani ambaye anakwenda kumwacha? Kwa hiyo unaweza kuona hiyo baraa. Kwa hiyo lazima mbinu za mwalimu zihusike kwenye kuwadiscuss hao wachezaji kwa sababu wote hao ni kama ni X factors, watu ambao wanaweza kufanya vitu ambavyo vilikuwa haviwezi kufanyika na watu wengine. Kwa hiyo unapokuwa na watu wanne mpaka watano ambao kila mmoja ana upekee wake, maana hiyo timu lazima ukae chini uchole na kuweza kuelekezana. Lakini kitu kingine, Yanga ni kama vile timu yao ni ile ile. Yaani wanaweza wakaingia katika mechi ya Jumanne wasimtumie hata mchezaji mmoja wa kigeni, yaani katika wale wasajili wapya hata mmoja, na bado wakapata matokeo. Si unaelewa? Yaani wanaweza wasimtumie Dumbia, wasimtumie Lassine Koma, wasimtumie Celestine Ecua, wasimtumie Andy Bayo, wasimtumie Frank Assinki, na bado wakaweza kupata matokeo kwa sababu kikosi chao akikuvurugika sana na bado wachezaji wao wana ubora wa hali ya juu. Jana angalia Max alivyoweza kurejea akiwa na kasi zifa na mechi 10 kwenye ligi, ana kasi ya hali ya juu, dribbling, anakimbia eneo kubwa, yani kama amezaliwa upya. Ukiwaangalia wakina watu kama kina Shusha Bwendo wa kuzungumza hapa, uwezo mmoja ambao wameweza kuonyesha, ukiangalia watu kama kina Boka jana uwezo wao. Kwa hiyo ni timu ambayo yenyewe tu inaweza kujitetea bila kutumia usajili mpya. Lakini kwa upande wa Simba inamlazimu mwalimu aweze kuingiza maingizo mapya. Na kitu kibaya zaidi kwa watu ambao inakuwa ni mechi yao ya kwanza yenye pressure Tanzania, kwa sababu itakuwa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo pia kuingia katika mechi ya kwanza kwa mara ya kwanza sio kitu kirahisi. Simba na Yanga sio mechi ya kawaida, ni mechi kubwa. Kwa hiyo nikasema kwamba kwenye mechi hii mwalimu ambaye anatakiwa afanye kazi kubwa na umeki kubwa, yani ana counter book 4 za kuweza kuzijibu ni mwalimu wa Simba Fadlu kuliko mwalimu wa Yanga. Kwa sababu Yanga wanakwenda kutafuta mwendelezo kwenye kile ambacho wanacho. Lakini pia ubora wao uko sehemu ya juu kuliko Simba. Kwa hiyo ili uweze kuwafunga lazima ufanye kazi ya ziada kuweza kuwafikia na kuweza kuwabatisha.
kuelekea msimu ujao, hii ina tafsiri nini? Tumeona jana kwenye kikosi ambacho kilichoanza, unaona kuna wachezaji ambao walikuwa hatari zaidi. Kinakuja kikosi cha pili, unaona mbona huyu kama bora kuliko yule, mbona Kouma ni bora kuliko Balakonte, mara Balakonte ni mbona kama yuko vizuri. Itawapa ugumu wapinzani kukabiliana na Young Africans.
Ndicho ambacho alikizungumza rais wao, alisema kwamba msimu huu wamesajili. Na mimi nimekuwa kitu nikizungumza kwamba tokea nimeanza kufuatilia mpira, huu ndio usajili mkubwa Yanga kuweza kuwahi kufanya toka nimeweza, sijui huko nyuma ambako kulikuwa kina Mzee Sunday Manara, kina Tenga na wengine sikuwepo, lakini mimi nikiwa naangalia mpira nafikiri ndio usajili mkubwa na wa gharama ambao wameweza kufanya. Ni usajili ambao unakwenda kuwapatia option nyingi za kimatokeo. Ni usajili ambao umechukua watu ambao wana ubora wa hali ya juu na bado wana energy ya kuweza kupambana. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba kikosi chao kina nyota wakubwa. Leo ukiangalia pale nyuma anaongezeka Frank Assinki. Ukimwangalia unaanza kufikiria aanze huyu, aanze Baka. Ukimwangalia Mwamnyeto naye ameweza kurudi katika ubora wake. Kwa hiyo unakuwa na back four nne ambazo yoyote ile inakupa nafasi ya kuweza kuanza na ukao uko comfortable, umetulia unaangalia mpira. Na kila mmoja ana kichwa tofauti. Leo unaweza kumua, je, nimweke Boka, nimweke Mohamed Hussein. Unaelewa? Unakuwa hauna wasiwasi. Nimweke Kibwana Shomari, nimweke Israel Mwenda. Si unaelewa? Kwa hiyo wana namba 6 nimweke labda ni Balakonte au nimweke nani Duke Abuya au Max. Kwa hiyo wana wachezaji ambao wenyewe tena wana profile kubwa, lakini wana ability kubwa. Na nikasema kwamba msimu ujao Yanga bado yupo kwenye standard yake. Hatujaona kwa kina Azam na Singida, lakini bado naona kama Yanga ipo kwenye daraja la peke yake ambayo itabidi timu nyingine zipambane wala kuweza kufikia.
Simba wakaboresha maeneo gani kuelekea mchezo wa dabi?
Ni ngumu kwa sasa kwa sababu muda umeisha. Tumeweza kuona juzi Simba, ukiangalia fitness level yao haijafika 60%. Confidence haiko vizuri. Chemistry ya timu bado huwezi kuiona. Lakini pia nishazungumza toka mwanzo kwamba wamefanya usajili mzuri wa kawaida. Yaani usajili ambao unaweza kukusaidia kutengeneza timu lakini sio kwenda kupambania mataji.
Yaani tumeangalia mechi ya Simba juzi, hakuna mchezaji ambaye unaweza kumwangalia ukasema huyu wow, ana kitu cha kipekee. Hamna. They are too basic. Mwangalie Neo Maema sijui, mwangalie yule Kamara Nabi sijui, mwangalie Lushain. Unaona eh? Wachezaji ambao yani wanacheza too basic. Yaani uweze kusema kwamba ya hapa Simba walifanya scouting wakaenda kumchukua sehemu wakamleta. Sio, unaelewa sijui. Yaani wakaenda kumleta. Watu kama kina Neo Maema Tanzania wako wengi sana. Wenye ule, yani wenye zile basic zile tunao wengi ambao wapo kwamba tu uwezo wa kuchukua pasi ukapiga shuti ukatoa pasi. Lakini what is so special within you? Jana tumeangalia wote Musa Balakonte tumemuona kila mtu amestuka. Si unaelewa? Yaani ile uwezo wake wa kuchukua mpira, passing ability yake, maarifa yake. Sasa ile ndio inafanya uitwe international player. Kwa sababu tukwambia mchezaji kama unampata wapi, huwezi kumpata, nenda Vikindu, nenda Morogoro, hayupo. Sasa hiyo ndio maana ya kuchukua nyota wa kisasa ambao ni bora. Leo hii kumwangalia Celestine Ecua, unaweza ukamkompea na nyota gani Tanzania kwa sasa hivi? Wazawa? Hakuna, kutokana na kile ambacho anakifanya kiwanjani. Sasa hiyo ndio umuhimu wa kuwa na hao wachezaji nini wa kigeni. Lakini ukiangalia kwa upande wa Simba wachezaji wote waliochukua tumewaona, hakuna magic, hakuna maajabu. Ni mambo ambayo mtu yote anaweza kafanya. Kupiga pasi, hata Yusufu anapiga kasi na pasi Yusuf Kagoma the same. Lakini wewe una nini ambacho cha ziada ambacho Yusufu hana? Ili tukuite wewe ni international player. Umekuja beki yule nani Lushen, una kitu gani kipya ambacho Hamza hana? Sio, unaelewa? Kwa hiyo niseme kwamba tu kikosi chao wamekisajili, lakini ni kama vile hawakuwa tayari kwenye ushindani wa msimu huu kwa maana ya kuwania ubingwa. Siwaoni yani wakikaa mezani moja na Yanga. Mechi ya Yanga wanaweza kupata matokeo. Maana hizi ni timu kubwa, ni dabi. Tunazifahamu jinsi zilivyo, zina mambo mengi, lakini bado haitazuia kusema Yanga ni bora mara mbili ya Simba.
Anthony Mligo, mashabiki wa Simba wanamuimba nyota njema huonekana asubuhi. Naweza kaziba nafasi vizuri sana ya Zimbwe, maana juzi kwa Benjamin Mkapa wanasema pengo la Zimbwe limezibika.
Wewe ulifikiri Simba watasema ni alijazibika? Kama mpaka tu Chama walimkompea mpaka na nani na Jinche Ziawa. Ushasahau? Au ushasahau? So akasema kwamba Jinche Ziawa ni bora kuliko Chama. Yale ni maneno sasa unataka kimfaacho mtu chake. Sasa leo useme Mligo afikii Modi Hussein afu ndio unaye huyo huyo. Utakuwa na akili? Yaani useme kwamba bana mimi Mligo bana afikii afu ndio unaye huyo. Lakini ukweli unaujua. Kama unavyozungumzia best left footer Tanzania Zimbwe kwa miaka mingi iliyopita. Wanakuja wageni lakini wakitaka ku compare, yaani ukitaka kumzungumzia Lomalisa Mtambala utamkompea na nani? Na Zimbwe. Ukitaka kumchukua si Boka utamkompea na nani? Na Zimbwe. Si ya Okwa si nani sijui utamkompea na nani? Kwa maana yake yeye ndio standard ya nafasi ya ulinzi wa kushoto Tanzania. Ndio maana kila mgeni anakuja, si nani si kutoka si Azam akifika si nani, wakina wale wengine wako Singida kule wakina Batambuzi Shafiki utamkompea na Zimbwe. Kwa hiyo Mligo ni kijana mdogo. Tumeweza kuona bado ana vitu vingi vya kujifunza. Bado kuna maamuzi mengi anafanya sio sahihi, lakini kwa age yake ndio anakuwa. Unaona? Kwa hiyo nafikiri ni lazima wazungumze hivyo kwa maana tu ya, lakini wakikaa peke yao wanajua kwamba hali yao sio nzuri. Yaani huyo Mligo bado huwezi kumkompea hata na Valentino Nouma. Bado hajafika kwenye ile level. Yaani ile maturity ile. Kwamba sasa naamua kwenda na mpira, nitafanya kitu tofauti, nitaweza kuwa na composure nzuri, bado kijana mdogo, wasiwasi mwingi anakuwa.
Tumalizie kwenye hili, kwa unavyoona saizi current performance kwa upande wa Simba na Young Africans kwenye mashindano ya kimataifa, unaweza kuona wanaweza kwenda kuleta competition.
Sasa swala la kimataifa ni jambo lingine. Simba wana advantage ya matumizi mazuri ya home ground advantage. Wanaweza sana kutumia uwanja nyumbani. Kwa sababu hata timu yao mwaka jana ile haikustahili kufika finali. Lakini ilifika kwa sababu wanaweza kucheza hizi michezo ya Afrika. And they know it. Hiyo uwezi ukawatoa. Yaani when it comes kwenye michuano hiyo, Simba usiongee maneno mengi. Wanaweza kukushangaza. Siko bora walionao, lakini wana namna ambayo michezo wanakuwa wanaweza kuicheza. Kwa hiyo hapo cha msingi tu wa kumwangalia ni Yanga. Je, atakwenda kuprove tofauti? Sababu amekuwa ana changamoto na matokeo ya uwanja wa nyumbani. Alikosa ubingwa wa shirikisho nyumbani, sio ugenini. Amekosa kuingia robo finali nyumbani, sio? Kwa hiyo nafikiri hao ndo tuwaangalie kwamba je, kwa kikosi ambacho wanacho safari hii watafika wapi, kwa sababu bado hawajatuprove kwamba wanaweza kutumia uwanja wa nyumbani ikawa ni sehemu ya ushindi kwa 100%.
Neno la mwisho kwa wadau wa soka, ligi inaanza tarehe 17, nini ninachokuambia?
Mimi sio kwa wadau, mimi kwa waamuzi tu ndio niwaambie kwamba tumechoka na mambo yao yale ya nyuma.
Timu zimesajili hizi. Tunazungumza usajili hapa. Singida, Azam wanatumia gharama kubwa, Fountain Gate, Dodoma Jiji, unaona Coastal Union tunazo kwenye ligi, JKT, timu zote zimesajili. Na zimesajili kwa maana ya kwenda kushindana. Watusaidie tu kutupatia fair competition ya maamuzi ili tukapata bingwa ambaye ata deserve kwenye msimu unaokuja. Tumechoka na vitendo vyao ambavyo hata watu wengine, hata sio mpira, hata mtaani hatuvioni. Yaani hata kwenye mpira wa ndondo huko mitaani huko, unaona hii mipira ya mtaani kwetu uoni. Yaani hata wale waamuzi ambao wako kule wakati mwingine wanakuwa na maamuzi sahihi kuliko wao. Sasa hiyo ni kitu ambacho ni cha tofauti na kina tija. Kama serikali, kama shirikisho linapambana kutengeneza mazingira mazuri na rafiki ya watu kuweza kushindana, kupata mafanikio, kupata wadhamini, basi na sekta ya waamuzi waweze kuliona hilo kwamba hatutegemei. Tunajua makosa ya kibinadamu yapo, na sisi tunajua kwamba hili kosa la kibinadamu linaonekana kwamba hapa mwamuzi, lakini kuna kosa la kibinadamu la kawaida ambalo sasa sio fair. Na lakini pia kwa maana shirikisho na bodi ya ligi ni wakati wa kujisahihisha. Msimu uliopita haukuwa mzuri kwao. Ni miongoni mwa misimu, kwa upande wangu, miongoni mwa misimu mibovu kwa kutokea wa kimaamuzi na uendeshaji msimu uliopita. Sasa sio sahihi kwenye ligi ambayo ina hadhi ya namba 5 ya Afrika kwa ubora, ligi ambayo wana wadhamini wakubwa wameweka pesa zao pale na wengine wanakuja kuwekeza, basi ni vema tukaboresha kwenye hilo eneo ili sasa ule ukubwa tunaozungumzia wa ligi namba 5 uakisi na kile ambacho tunakwenda kwenye kiwanja. Viwanja vimeboreshwa. Na naona na Azam sawa, wameboresha viwanja, tuna mpaka usiku mechi zinachezwa. Sasa hii investment inayofanyika hii, basi watu wakapate ladha, watu wakaone, tupunguze manunguniko. Manunguniko ya mie kwenye vikosi na kwenye mabenchi ya ufundi yahamie kule, sio yahamie upande wa waamuzi ambao hawa ndio maregulator, hawa ndio wasimamizi. Hapana.
Mimi nikushukuru kwa time yako Dominic SALAMBA.
Karibu tena.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.